Mashujaa waliofuzu kupigiwa saluti, bidii mithili ya mchwa kwa kujituma bila kusukumwa, mara hii kuangamiza wanamgambo wa Al-Shabaab. Ni kundi lililosumbua na sasa linaelekea kuzikwa kwenye kaburi la sahau, kamwe kutosumbua, na huo kuwa mwamko mpya wa taifa la Somalia. Si mfano wa jeshi, lakini jeshi la mfano wa kuigwa. Kazi yao ikinena yote kwa muda wa mwaka mmoja. Amani, jina lililokuwa halina maana nchini Somalia, sasa lina maana kwa hisani yao.
We have sent a loud message, in fact, a very, very loud message to the enemies of Kenya, that we are ready at all times to defend our values, our way of life, our collective will, our sovereignty in a summary.
I therefore wish to commend the CDF and his officers who planned and executed the mission to take Kismayu with no loss of life.
Wanajeshi wetu katika kambi zao wanapojiandaa.
Burudani hii leo ikiwa igizo la namna ilivyokuwa rahisi kufagilia mbali kundi la Al-Shabaab.
Tazama, Al-Shabaab yuko na bunduki, mwanajeshi wa Kenya amepata tu boriti fulani kijiti.
Na licha wanajeshi kadhaa kuangamia, hii leo ni tabasamu wanapofika kilele cha vita hivyo nchini Somalia.
I saw an opinion poll that was to find out how much trust Kenyans had in the institutions. And guess what? The KDF was ranked first as the institution that Kenyans trusted more. It was followed by the judiciary.
Viongozi waliopata nafasi ya kuingia nchini Somalia akiwemo Kanali Jeff Nyaga wakaelezea waliojionea na mtazamo wa jeshi la Kenya kuelekea lengo lao nchini Somalia.
As a commander, I had a duty to protect lives of my troops and that of the innocent civilians. To the soldiers, they needed to survive and live to fight another day.
But today marks the first day that KDF is marking its day. And this is because of the moment that we crossed into Somalia on 14th of October last year.
Kukombolewa kwa mji wa Kismayu, ngome kuu ya Al-Shabaab, ambapo sasa operation za mwisho za kukomboa zinaendelea, ni hatua kubwa ya kuangamiza uharamia, ikiwa ni pamoja na kero la Al-Shabaab. Ni kweli ni jeshi la kupigiwa mfano wa kuigwa kwa uzalendo wao wa kulinda taifa la Kenya. Job Mwaura, Citizen Nipashe.